Na kero ya kunyang'anywa eneo langu au mji ninaoishi na watoto na vijukuu. Nishapewa nakala ya kuambiwa nibomolewe pale, nikiwa na mimi ni mjane. Mimi mwaka 1969 nilikuwa pale, 96 nikaletewa barua ya kufukuzwa pale 2008, ikiwa mume wangu ni mgonjwa yuko kitandani. Nimemuuguza kwa miaka 8, nalima ungwe.
Shamba langu lilikuwa na migogoro tokea mwaka 2000. Shamba langu alivamia ndugu Hamisi Salimu Mwankonje. Shamba hilo kikao cha familia kikakaa, akanirudishia. Alianza kuvamia eka 1.
Nimepewa shamba langu tangu mwaka 62, eka 6. Nimeshangaa siku moja nakwenda kulima, nakuta imeng'olewa visiki, imebangwa matofali na mawe, inajengwa shule hii hapa kwa Mwale. Mpaka
Imejengwa mwaka gani?
Ile shule imejengwa mwaka 2001. Mpaka leo sikupewa shilingi wala sumi. Halafu nikashtakiwa tena Korogwe. Nimekwenda miaka 6 Korogwe, nikaona sina hata shilingi, nikakaa sasa.
Sasa unataka hela?
Mimi sema nilimzika
Uzeni hivyo viwanja mumpe hela.
Tumeshaanza kuviuza na tumeshaanza kumpa hela.
Umepata shilingi ngapi?
Elfu laki milioni 3, lakini sasa ni mwezi wa 4 sasa.
Haya, basi watauza kiwanja. Haya. Sasa Midhali umeshaanza ngoja.
Kila ukienda ambiwa njoo kesho.
Midhali umeshaanza kupokea fidia ya pesa. Uzeni viwanja vyote mumpe hela zake huyo. Maana viwanja havitaki. Chukua hela zako zote. Haya. Watu wamechukuliwa mashamba yao. Halmashauri ya mji imekuwa na pupa ya kupanga viwanja bila kuwalipa watu fidia. Alafu aina ya fidia yenyewe ni ndogo sana. Nimeangalia hapa viwango. Mtu ana viwanja 20 anapewa milioni 3, ni hela gani hiyo? Jifunzeni wenzenu huwa wanafanya utaratibu. Kwa kuwa hapa sasa mashamba yamegeuka ni mji, lazima hawa watu muwafidie viwanja zaidi kuliko pesa. Kama wanataka wauze wenyewe hivyo viwanja, hamwezi kuwapa hela shilingi milioni 3 wakati nyewe mnauza milioni 10. Kwa hiyo hapa mzee, nimeona trend hapa, wengi ni shida. Mmeshindwa kushughulikia shida hizi muda mrefu kwa sababu zimesababishwa maumivu haya na serikali, ndio maana mmeacha muda mrefu. Sasa kwa sababu yametokea siku nyingi, mnafikiri kwamba hamwajibiki. Hapa kumekuwa na uonevu wa muda mrefu sana wa unyang'anyi wa mashamba ya watu, kuwalazimisha kupima viwanja, kuwapa fidia kidogo, na wengine hawajalipwa fidia, lakini mnalazimisha kuwapa fidia ile ile ya mwaka 2012 wakati mnajua sheria kama ya fidia. Kama hujamlipa mtu fidia kwa miaka 2, unatakiwa ufanye fidia upya, yani ufanye tathmini upya. Sasa ni tatizo la wataalamu wa ardhi hapa, hawafafanui vizuri, au wataalamu wa ardhi nao ni sehemu ya wezi. Inawezekana wataalamu wa ardhi wenyewe wanawashauri vibaya mkurugenzi, maana wewe mkurugenzi sio bwana ardhi, utajuaje? Inawezekana wale wataalamu wangu wa ardhi wanawashauri kiwiziwizi hivi, kidhuruma dhuruma, ili angalau wanufaike. Haya matatizo nimeyaona Dar es Salaam ya kiwanja, kiwanja, kiwanja. Sehemu nyingine yameisha haya. Lakini hapa kiwanja, kiwanja, dhuluma yote inafanana. Nimenyang'anywa shamba, nimenyang'anywa shamba. Serikali gani inayonyang'anya mashamba ya watu bila kuwalipa fidia? Mheshimiwa Rais ameagiza mara nyingi kwamba hata serikali inapochukua eneo lolote kwa shughuli za maendeleo lazima ilipe fidia. Na hivi sasa amesema kama serikali imechukua eneo la mtu haijalipa fidia irudishe hilo eneo. Watakapotoa kuwa tayari wajipange. Sasa hapa nyinyi mmekuwa mnachukua mashamba ya watu sana hapa, nimeona trend hapa. Hamwezi kusema kwamba hili jambo lilitokea 2002, 2010. Serikali ni ile ile. Serikali ya leo imerithi mambo yote, hata mabovu ya zamani. Kwa hiyo lazima tuyarekebishe. Sasa naomba Bwana DC, mambo mengi sana hapa nimekwambia uyanyooshe na uyanyooshe kweli. Kwa sababu na mimi napata taarifa. Kama dhulma ilifanyika katika ukaguzi wenu, mkigundua dhulma ilifanyika miaka yote hii, jirekebisheni ili kila mwananchi apewe haki yake, hata kama akipewa ahadi.
Kwamba wewe bwana hapa ulidhulumiwa, ulistahili viwanja 10, sasa tumekupa 3, tudai 7. Apewe barua, aishi kwa matumaini, ana watoto wake wataendelea kudai. Serikali huwa inadaiwa. Wewe ulistahili milioni 10, tumekulipa milioni 5, subiri milioni 5 kwa maandishi. Lakini yote haya lazima yaishi. Kwa hiyo ukague maeneo yote yale ambayo serikali ya halmashauri yako ilichukua kwa wananchi ili uone haki ilifanyika. Ukijipa time baada ya mwezi mmoja unaweza kupitia yote. Sasa sio mengi. Jipe time, uliza na wenyeji, uone nani anastahili na historia, ili wananchi wote hapa waendeni wapatiwe haki yao.